Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati, mtazamaji mpenzi popote pale ulipo katika ulimwengu wa kidigitali, ni leo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka wa 2024 kutoka katika viwanja vya Mina nchini Mecca, Saudi Arabia. Mbele yangu ninaye Sheikh Twaha Suleiman Bane, atatupa kinachojiri na kilichojiri jana. Karibu Sheikh Twaha Suleiman Bane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kilichojiri jana, tulikuwa viwanja vya Arafat tukitekeleza moja ya nguzo kubwa za hija, na kwa fadhila za Allah tumetimiza hilo jambo kwa ukamilifu. Tumuomba Mwenyezi Mungu akubali. Baada ya hapo usiku, baada ya magharibi na kuendelea, kulikuwa na mchakato na harakati za kutoka Arafat kuelekea Muzdalifa kama sheria inavyotaka, na zoezi hilo nalo limekamilika alfajiri hii baada ya salati subhi. Sasa tumetoka, baadhi yetu wameenda moja kwa moja Aljamarat, na baadhi yetu tumelazimika kufika kwanza kwenye mahema hapa Mina ili kupunguza baadhi ya mizigo ambayo tunayo mikononi, kwa sababu eneo la upigaji mawe halihitaji mtu kuwa na vitu vingi mikononi. Kwa hivyo sasa kinachoendelea au kinachofuatia ni kwenda katika maeneo ya Jamarat ili kupiga mawe. Kuna ibada inayoashiria kupambana na sheitani, mtu ambaye ndani ya moyo wake shetani anamchukia, na pale kuna ishara ya kupambana naye. Zile sehemu za kupiga ziko tatu. Huku tunakotoka tunapishana na moja ndogo, namba moja, iko ya kati na iko ya mwisho kwenye uelekeo wa Maka. Leo hii tutapiga hiyo moja tu, kwa hiyo tutavipita cha kwanza, cha pili, cha tatu ndio tunapiga, kisha tunaondoka. Kwa hiyo tunaendelea na sasa hivi unaona hapa ndugu mtazamaji kwamba tuko katika movement ya kusubiriana ili tutoke na kundi kwa ajili ya ibada hiyo, na ni ibada ya kupiga mawe. Ibada. Kwa nini ibada? Ni kwa sababu iko kisheria.
Huyu ana swali hapo hapo.
Hapa hapo tunauliza swali tu Sheikh. Je, kipi tutakachofanya ili kutusababisha leo tuvue hii ihram?
Sijakuelewa bado.
Kuna hatua yoyote baada ya kutoka kupiga mawe na kunyoa tunaruhusiwa kuvua ihram?
Leo kuna mambo mane yanayotakiwa kufanywa yenye uhusiano na hii, ni mane tu ndio ya lazima, na unaweza kuyafanya kwa mtiririko au yakaparaganyika, yani hakuna utaratibu wa lazima. Kuna kutufu Kaaba, kuna kupiga mawe sehemu tusema, kuna kunyoa au kupunguza, kuna nini kingine? Taja cha nne, shisahau. Kuna mane, kuna kuchinja.
Kuna kuchinja? Sawa, ile kuna
Sasa ukifanya angalau mawili katika hayo unakuwa free kutoa nguo. Kwa hivyo mtu ambaye kama atachinja au atapiga mawe akanyoa, anaweza kwenda kuzunguka Alkaaba akiwa katika mazingira mengine. Yaani ukishafanya angalau mawili au matatu tayari unakuwa free kufanya yote uliokatazwa ila tendo la ndoa. Kwa hiyo tukishatoka kwenye tukio hilo, ukifikia kunyoa tu au kupunguza unakuwa free
Asante Sheikh. Nimekuelewa Sheikh.
kwenye yote mengine yote.
Kasoro.
Asante.
Na yeye ana swali mzee Mkilayo.
Salamu alaikum.
Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mwanka salama.
Tumeamka salama.
Tumerudi salama.
Kutoka wapi?
Kwenye nani, kwenye Arafa.
Salama.
Inshallah.
Una swali lolote kumuuliza shekhe?
Ana sala, ana sala.
Sasa tuenda mwana hali. Tumerudi salama bwana. Inshallah.
Tumerudi salama, alhamdulillah.
Ajitambulishe watu hawaja.
Hawajakutambua bwana.
Nani mimi mzee Mkilalu bwana.
Taja jina kamili.
Naam.
Huyu ni
Mimi mzee Shaban bin Ali Mkilalu.
kokote
Naam, Vianzi Vikindu. Naam, tatoka kwenye Arafa tumerudi salama, nashukuru. Na viongozi tumeenda nao vizuri.
lala wapi?
Jana nimelala wapi kule?
Muzdalifa.
Muzdalifa. Na tunarudi saa hizi tunakupiga mawe sasa hivi. Naam.
Vipi Wakero?
Alhamdulillah. Naam, safi. Naam, nashukuru Allah. Naam, buli buli.
Mpenzi mtazamaji, ni tuko katika eneo la Mina hapa, namuona mmoja katika mshika kibendera hii ameshika bendera ya Tanzania. Sijajua anaenda Brazili, anaenda wapi, anatokea wapi. Ngoja tumpe mic aelezee hii bendera ameshika kwa sababu gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Ni fursa tukufu sana katika asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya Eid al-Mubarak, tukiwatakia Watanzania wote na Afrika Mashariki na dunia nzima kuwatakia Eid Mubarak. Na sisi tukikimbia kwenda kutupa mawe, hali ya kuwa wale viongozi wetu walotoa hela ya kuchinja wakiwa wanasimamia vichinjwa vya mahujaji. Na pia alama ya bendera hii ni sehemu ya kuwa kule katika kutupa mawe pana watu wengi wanapoteana. Watakapoiona bendera hii itakuwa ni alama ya wao kuja karibu kuifata bendera hii ili wasiweze kupotea. Na jambo hili linafanywa kwa alama hii kama ilivyokuwa alama ya nchi yetu, kuitukuza nchi yetu na kuiombea nchi yetu. Na pia kwa sababu tuko katika Mash'aril Haram, tuko katika viwanja vitukufu, ndo tunakuwa na alama kama hii. Na haya yamethibiti tangu enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya vita ilionekana akiwakabidhi baadhi ya maswahaba waweze kushika bendera kama vile njia salama ya kuwaonyesha maswahaba na wale wenye kuwafata.
Kwa ni kiongozi wa taasisi, vipi hali ya mahujaji wako?
Alhamdulillah, mpaka sasa mahujaji wetu wako salama. Wale waliokuwa na uzito hawako mbali pia kufika katika mahema, wako karibu. Kwa hiyo watu wote wako salama na alhamdulillah tutaendelea na ibada vizuri leo tarehe 10 na kesho 11 na kesho kutwa tutamaliza kurejea katika viwanja vya Makkah al-Mukarrama.
Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Abdallah Saleh.
Endelea Bwana Abdallah.
Naitwa Abdallah Saleh kutoka Tanzania. Nashukuru alhamdulillah tumefikia usiku wa leo tunakwenda kutupa mawe. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah rabbil alamina, tumezianza vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutazimaliza vizuri inshallah.
Bwana Abdallah, umelala Muzdalifa jana.
Naam.
Unauzungumziaje usingizi wa ni leo eh? Unauzungumziaje usingizi wa Muzdalifa? Maana ulilala chini kabisa.
Bana, utazani niko kwenye godoro.
Mashallah.
Tumepata usingizi mzuri kabisa japo wa dakika chache, lakini kidogo na zile kelele za mabasi, magari, honi nini, lakini wala
Amekoroma, mimi nilikuwa jirani yake pale.
tumekoroma alhamdulillah, tunashukuru yani. Tuko vizuri yani, tumelala vizuri yani.
Mpe na Ustaz Rashid azungumzia usingizi wa Muzdalifa.
Sawa bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Rashid Kakungu from Dar es Salaam. Sasa naweza kujiita Alhaji sasa, manake tumebakia vipengele vichache tu. Saa hizi asubuhi tunaenda kutupa mawe, tukitoka hapo tutanyoa, tukimaliza kunyoa na kuchinja tutakuwa tumeshachinja, then tutakuwa huru sasa kutoka kwenye ihram. Tunabakia tawafu, ambayo tawafu tunaweza kuifanya mwezi 12 tunakuwa tuko tumemaliza. Kwa kifupi ndio hicho Sheikh Agwa.
Unajisikiaje katika moyo wako jana baada ya kusimama katika viwanja vya Arafa? Unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia kama nimezaliwa upya.
Mashallah.
Nimefungua makontena ya mizigo yote nilikuwa nimebebana nayo kwa miaka yote hii. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa challenge iliyopo ni kwamba kuweza kuimaintain au kuizuia tusije tukaingia tena kwenye mitihani kama ambayo tulikuwa nayo kwa nyuma. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie ili tuweze kuwa na uendelevu katika ibada hii inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Seif Kasembo, mkazi wa Singida. Namshukuru Allah ameniwezesha kwa bahati zake, kwa kudura zake, na mimi nimekuwa mmoja wa mahujaji. Wallahi ni jambo la kushukuru. Neno langu kwa Waislamu wote duniani, hakika fanya kila linalowezekana, njoo uhiji. Njoo uje uone mamlaka, utukufu na nguvu za Mwenyezi Mungu juu kwa waja wake. Njoo uje uhiji. Muislamu fanya kila linalowezekana, njoo uje uhiji. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndo hija yangu ya kwanza wallahi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nia yangu ilikuwa siku nyingi, lakini alikuwa hajaniafikisha Allah. Naona safari hii amenipokea na ameniita. Inshallah nimefika. Nawashukuru Wakurugenzi wa taasisi zetu zote wametusimamia vizuri, wametuongoza vizuri hatua kwa hatua. Wallahi, kila palipohitajika kwenda tumekwenda, kila kilichohitajika kufanya tumefanya, na alhamdulillah, mnaona kama hivi sauti imeisha, si kwa chochote, mapenzi ya Allah, kumtaja Allah sana na kumuitika. Hayo ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Shukran jazila, shukran jazila. Karibuni, njoni muhiji wa Islamu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Leo ni tarehe 16 asubuhi mapema kabisa ya mwezi huu wa sita. Wa Tanzania kama ulivyoona hapa grupu letu hili tukiwa pamoja kabisa baada ya kutoka Arafa, tukalala pale Muzdalifa na sasa hivi tumerejea hapa Mina kwa ajili ya kuelekea Jamarati ili kutimiza nini wajibu mwingine wa kutupa mawe kwa ajili ya kumpiga shetani ikiwa ni sehemu ya mwanzo. Hivyo basi ni kujuze tu kwamba mashallah, alhamdulillah, hija imekamilika. Hija imekamilika. Kilichojiri hivi sasa ni kwenda kwa ajili ya tawafu. Tawafu ikifanyika watu wananyoa. Baada ya kunyoa sasa tunakuwa tuko huru tayari, ibada ya haji imekamilika. Niseme tu hivi sasa nijiandae vyema kwa ajili ya kukupa walau watu wawili watatu wapate kuwasikiliza nini wanasema, kilitokea kitu gani, ilikuwaje katika baadhi ya maeneo ambayo tumeweza kuyapitia na hali halisi. Naye mzee wangu hapa Sheikh nini?
Kwa hiyo tumeswali tukiwa tumechelewa. No, imetukuta ndani ya Muzdalifa, ila tumeswali baada ya kuwa ishaanza kupita muda wa swala. Kwa hiyo tuko right hadi sasa. Tena right plus. Unasemaje? Wewe paparazi. Kichi kijiwe shapu muda wote kinatema kwa taarifa yako.
Kuna swali limeulizwa hapa, kuna swali limeulizwa swali kulingana na hali halisi na wajibu wa matendo haya ya haji. Watu hawakuswali pale pale katika viwanja vya Muzdalifa. Wametoka wakaja kuswali hapa Mina. Je, sheria ikoje katika kanuni za ibada hii?
Kinachotakiwa mtu ana, kwa sababu kwanza kuna misimu miwili au kuna vipindi viwili. Arafati pale kuna wanaosimama tokea adhuhuri, hawa wanatakiwa magharibi watoke. Na kuna wanaochelewa kwa bahati mbaya wanakuja pale pengine saa 1, saa 2 za usiku, bado wanaruhusiwa kuwa wamesimama Arafa. Hawa wanaruhusiwa mpaka alfajiri. Sawa? Sasa kwa wale ambao walikuwa toka saa 6 wakaondoka kuanzia magharibi, iwe saa 1, 2, 3 na kuendelea, kama sisi, wanatakiwa katika hali ya kawaida waondoke alfajiri. Alfajiri kutoka Muzdalifa kurudi Mina.
Waondoke wapi alfajiri?
Kwa wenye dharura za kibinadamu, watu wazima, wagonjwa, walemavu, wanaruhusiwa kuondoka baada ya nusu ya usiku, kwa maana saa 6:30 kwenda mbele. Kijana wangu mmoja sasa, mbona sisi tumeswali sasa tumeondoka Muzdalifa kabla? Nikamwambia kwa jiografia ilivyo hapa, sisi tuko robo tatu ya safari yetu kuja hapa tulikuwa ndani ya Muzdalifa, robo moja ndio imetukutia Mina. Kwa hivyo muda wa swala umetukuta tukiwa ndani ya Muzdalifa. Kwa hiyo usije ukachukulia Muzdalifa kwa kule ulikoyoyoma kukaa. Kuna wengine wamekaa mwanzoni mwa mipaka ya Muzdalifa na Arafat. Sisi tumekaa kwenye mipaka ya karibu na kati ya Muzdalifa na Mina. Tumetembea robo tatu ya safari yetu tukiwa ndani ya Muzdalifa. Kwa hivyo muda tuloswali ndio hasa.
Shukrani wa jazakallahu khair. Asante. Safari imeanza bila shaka, mashallah.